Na ripoti kutoka kijiji cha Kidogobasi, kata ya Ruhembe, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. Katika kijiji hiki siku ya leo hakuna huduma yoyote ya kijamii inayoendelea ikiwemo shule, zahanati, ofisi ya kijiji na serikali, vyote vikiwa vimefungwa na wananchi hawa wakishinikiza serikali kuingilia kati kutatua mgogoro uliopo baina ya wananchi 21 na serikali hii ya kijiji. Tumepita katika shule ya msingi Kidogobasi pamoja na shule ya sekondari Kidogobasi, zote zikiwa vimefungwa na hakuna wanafunzi. Kutoka hapa katika kijiji hiki cha Kidogobasi, mimi ni Jacob Sonyo na hii ni Ayo TV.
Tatizo mpaka lililofikia kufunga hizi ofisi, tatizo kubwa ni kuharibiwa mazao ya kijiji. Kijiji kuna shamba letu lipo ambalo tunamiliki, ambao wawekezaji tumewapa mikataba, wanaendelea nao, tumeingia nao ubia, wao wanachukua 60%, sisi 40%. Kitu cha kushangaza kama wananchi mpaka tumeamua kufunga hizi ofisi baada ya kusikia kuna watu 21 ambao wao wameingia katika eneo hilo kuvamia eneo la kijiji kisha na kusababishia hasara karibu ya ukubwa wa ekari 5. Kwa hiyo ule mua umeng'olewa. Kijiji kama wananchi tukaona hapana, haiwezekani. Kwa nini hawa watu waende kuharibu mazao ya kijiji? Na kati yale mazao ya kijiji yanatugea maendeleo katika kijiji. Tumejenga madarasa mawili, tunawalipa walimu 4 kila mwezi tunawalipa 600,000. Lakini watu hao wameenda kufanya uharibifu katika eneo la kijiji. Tukaamua wananchi kufanya maandamano. Tukafanya maandamano, tumefunga ofisi zote. Na sisi kama wananchi tukaamua katika kijiji chetu hatutohitaji kuendea huduma aina yoyote, kwa sababu hata swala linalohusiana na upigaji wa picha za kadi za kielektroniki tumekataa, hatutopiga picha kwa sababu tutamchagua mtu ili aongoze kitu gani? Wakati hao watu wanayetusumbua wilaya wanatambua, mkurugenzi anajua, mkuu wa wilaya anajua, taarifa za watu hao wanazo wilayani. Sisi kama wananchi tukaona hapana, lazima tufanye hili ili tuone wao watatusaidiaje juu ya swala walilolifanya.
Sisi wananchi wa kijiji cha Kidogobasi tuna kero yetu kubwa, shamba la kijiji. Kulingana na watu 21, kulingana na pesa zao wanatunani hizo shamba hizo wanazirubuni kufanya za kwao, na wakati wazazi wetu walikatwa mitarura pale, walifyeka kila kitu, na sisi watoto wadogo mpaka hivi leo hata mtoto mdogo ukimuuliza shamba zile za nani anasema za kijiji. Sasa itakuwaje wenzetu watu 21 kama kijiji mbona imegawiwa ekari mbili mbili, lakini huyu utamkuta na ekari 7, ekari 8. Wewe serikali gani iliyokugawia mashamba haya? Na wakati wazazi wetu wasema hapo walifuatua mitarura kulingana na hii serikali ya kijiji ipate ardhi kulingana na matibabu yetu ya nini ya kijiji. Sasa leo wanazichukua wenzetu. Kama kweli wa Mama Samia, sisi hapa tunahitaji shamba zetu za kijiji.
Mimi nikamwambia mkuu wa kituo, ujio wa wananchi kutoka kijijini kuja shamba ni kwa ajili ya ujio ya hao, waambiwe kwanza hao kwenye kundi lao watoke tayari, na hao nao wananchi watarudi. Na ni kweli ilifanyika hivyo, wananchi wakarudi, lakini kwa ghadhabu na machungu bado walikuwa wanaendelea kwamba hapa itakuwa siasa, wakiashiria kwamba kuchimbua, wamekaa tu huru na kesi ya jinai, bado tena wanaahidi, wanaendelea, vyombo vya dola kwa hapo kituo kizima na OCD na OCS. Sasa ili tupate msaada tufunge hizi huduma muhimu. Tunajua kwamba huduma muhimu, elimu, afya, ili kwa ajili ya kupata mshtuko kwa ngazi ya juu, basi tufanye hivyo. Kweli walirudi kutoka shamba wakafunga huduma zote kwa jana kwa mida ya saa 8, lakini wakati huo walikuja tena OCD na vijana wake kule kituoni kuja hapa, wale wananchi wakasema hatuna shida yoyote, shida yetu tunataka viongozi wa ngazi ya juu.
Kiufupi sisi tumetuliza hiyo hali kwa sababu hilo jambo linataka busara ya hali ya juu, sababu ni jambo ambalo limehusisha muhimili.
Ndiyo mkuu.
Halo, ni jambo ambalo limehusisha muhimili wa mahakama. Wanacholalamikia wao na wanachopinga wao ni hukumu ya mahakama ambayo imetolewa kisheria na kihalali kabisa. Sasa baada ya yote kufanyika, busara ikatuambia kuna timu ya wanasheria inapitia hiyo hukumu, sababu bado ilikuwa haijafikishwa. Kuna timu ya wanasheria ilikuwa inapitia hukumu, lakini na mkurugenzi naye tukamwelekeza akae na pande zote mbili kwanza kusikiliza kabla makubaliano yetu ya mimi kufanya kikao, kufanya mkutano mkubwa wa hadhara siku ya Jumatano, ili sasa kutoa ripoti na msimamo wa serikali.
Kwa hiyo busara ambayo imetumika kwa sasa hivi ni kwamba tumetaka pawe na utulivu, watu warudi kwenye majukumu yao, wakati tukipitia haya masuala ya kisheria, ili kusudi tutakapokutana Jumatano tuweze kutoa msimamo wa serikali na shughuli nyingine ziweze kuendelea.